Taarifa ifuatayo inamhusu mwanamume ambaye alifahamika, ambaye maisha yake yanatiliwa shaka kutokana na maumbile yake. Ila kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh aliyesafiri hadi kwenye kaburi lake, huenda kuwa alikuwepo katika karne ya 13. Hii hapa simulizi kuhusu Fumo Liyongo.
Umuingize bibi yake upande mmoja kwa mfuko, halafu upande mwingine sahani na chakula na mpaka baomo na nguo zake,
Ilianza kama paukwa pakawa, mzee akituhadithia kuhusu maisha ya mtu asiyejulikana na wengi. Jina lake la majazi lilikuwa Fumo Liyongo au Liyongo Fumo. Kwa wengi kuishi kwake au kuwepo kwake duniani kulianza kutokana na usomi wa tamthilia kadha wa kadha. Lakini katika eneo hili la Kipini, kaunti ya Mto Tana, Fumo Liyongo sio mtu wa vitabuni.
Alikuwa ni mtu shujaa sana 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 sana. Watu wengi walikuwa wanajaribu namna ya kumuua, wakashindwa namna ya kumuua.
Akitajwa kama mbabe, Fumo Liyongo alikuwa na vipawa vya aina yake, japo vinatiliwa shauku na wengi, hasa ikikumbukwa kuwa binadamu wote ni sawa. Fumo Liyongo anatajwa kuwa alikuwa na maumbile ya kustaajabisha, lakini huyu Fumo Liyongo ni nani?
Aliishi kama mfalme na alikuwa mtu wa maajabu, alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu wa nguvu. Kwa hivyo alikuwa mtu aliyewasaidia sana watu wake vile tulivyoelezwa kihistoria.
Wako wazee kunishinda mimi, wako Kipini, na kama itawezekana pia tuwapate hao wazee itakuwa vizuri zaidi, wataleta ithibati kwamba haikuwa ni hadithi tu, bali alikuwa ni mtu aliyekuwa akiishi hapo Kipini.
Kutokana na maumbile haya alisemekana kuwa na adui wengi, mmoja akiwa binamuye Daudi Mringwari aliyekuwa mfalme au sultani wa kisiwa cha Pate. Alijaribu sana kuweka njama za kumuondoa Fumo Liyongo, lakini kila alipojaribu aligonga mwamba. Inadaiwa kuwa mwanzo alijaribu kumhadaa kwa kumuoza mke wa kutoka jamii ya Wagala, lakini haikuwa dawa.
Unaona? Na wamepelekea sasa wafanye follow.
Kisha akatuma wafuasi wake kumshika Fumo na kumtia kizimbani, lakini kupitia ushauri wake aliotumia sana, anasemekana kumpa maelekezo mtumwa wake kijakazi Saada aliyemsaidia kutoroka.
Oh, kumbe nyinyi mmekuja jana.
Hatimaye akamtuma mtoto wake Fumo kujua siri ya kumtoa uhai, kwani mwili wake ulisemekana hauingii silaha.
Kitu gani kinaweza kukua? Fumo Liyongo naye alikuwa ni mtu mahiri sana, mtu mwelewa sana, proactive yani kwa Kiingereza. Akamuuliza, mwanangu, umetumwa kutaka kuuliza swala kama hilo ama ni waniuliza tu? Akaambia, la baba, mimi nakuuliza tu nipate kujua tu, manake nipate kukukinga na watu wengine kama watakufanyia madhara yoyote. Kumbe ilikuwa ni kinyume.
Wakimfundisha kwamba akiondoka mzee utawala wote ni wako, waonaje? Mzee amekuwa mzee, uanze kujifunza hata kabla akiwa yuko hai. Lakini hata kama ataenda, naye kwa sababu ni ushetani, mtoto akachukua sindano ile alipewa, akamgoja baba amelala usiku, na akamdunga mwenyewe babake kwa kitovu.
Lakini kwa sababu alikuwa shujaa machoni mwa wengi, hakutaka kufa kiholela.
Lakini kabla hajafa, kwa ule ushujaa wake, alikwenda mpaka mbele kabisa ya nyumbani kwake, akashika uta na chembe akafuma namna hii, yani kama kwamba wale maadui zake wakitokea wakati wote ataniniwa, lakini alikuwa ameshakufa.
Basi akafa akiwa amepiga magoti namna hii. Unaona, maana tulikuwa tunaambiwa alikuwa ameweka ile uta kushiria kwamba kama kunaye ambaye anakuja kuvamia aje, na akakufia hivyo.
Endapo Fumo Liyongo alikuwa mtu wa kikweli au ni wa vitabuni, ni hali ambayo imesalia kuwa kitendawili.
Sahau sahihi.
Lakini katika eneo hili la Kipini kuna kaburi anakosemekana alizikwa, upana wake ukiwa sio wa kawaida kutokana na urefu wake wa kadri futi 16.
Nyingine ile pale.
Vilevile hii inasemekana kuwa himaya yake ikiwa lingali limesimama imara, japo matofali mengi yametolewa, muundo wake ukiwa tofauti pamoja na kuta ndefu na vyumba vingi vilivyosemekana kuwa vya watumwa wake.
Sasa mtu yule ana grudge, yule ana wanted yule, unaona?
Kando na kasri lake ni msikiti huu unaofahamika na wengi kama msikiti wa vibula viwili, kibla kimoja ambacho ni sehemu Waislamu huelekea katika ibada zao, kikitumika kwa siku za kawaida na kingine kutumika katika swala maalum.
Msikiti wa maajabu wa historia, msikiti wa vibula viwili.
Kwa kawaida misikiti yote huwa kina kibula kimoja tu, lakini ule hata nyinyi mmejionea una vibula viwili.
Fumo Liyongo anajulikana na wachache na maisha yake yanaenda yakififia, ikiwa dhahiri kuwa serikali haijafanya lolote kupatunza eneo anakodaiwa kuishi na kufariki,
Huyu bana kwa vile alikuwa ni shujaa hakupata bahati ya kutaka kutambulikana. Sasa ndio hivi wakifanya hiyo cultural affairs, naamini watamkumbuka, na nikiwa nasema kaburi lake liko na hapo kaburi, na karibu na kaburi yake pia pana kisima kirefu sana cha yeye peke yake ambaye alikuwa akiteka maji, kwa sababu alikuwa na nguvu sana.
ukionekana kama udhaifu na wadau husika. Saida Swaleh, KTN Leo.